Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabarasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni, kampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji aliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, na wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku si nyingi. Neno la Bwana. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunaadhimisha Dominika ya pili ya mwaka wa Kanisa, na tumeanza baada ya sherehe za Krismasi, sherehe za kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tunaanza kipindi cha kawaida, kipindi cha mwaka wa Kanisa, na tunaendelea na kipindi chetu, na hata rangi zetu zinabadilika kwa kipindi hiki. Tunatumia kijani, tumechukua tunatumia nyeupe, sasa tunatumia kijani, ishara ya matumaini. Matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Maisha yetu yakiongozwa na Roho Mtakatifu, tunatumaini kwamba tutaishi vizuri kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Katika Dominika ya leo, masomo ya leo yanatuelekeza kutafakari juu ya maisha ndani ya Yesu, maisha mapya, maisha ya tumaini, maisha yaliyojaa furaha, kwa sababu tunaongozwa na Roho Mtakatifu na Mungu wetu yuko nasi katika maisha yetu. Katika somo la kwanza wasikia habari za Nabii Isaya akiwahubiria na kuwaambia wana wa Israeli baada ya kuwa wamepelekwa utumwani, mji wao Yerusalemu uliharibiwa sana, sababu hawakuwepo, walikuwa utumwani. Waliporudi walikosa tumaini, wakuta mji wao umeharibika, familia zao, majengo yao yameharibika.
Kwa kweli wamepoteza wapendwa wao, wazao wa familia, mabaki yaliyokuwa yamebakia huko na wengine hawajawakuta kwa sababu ya kwenda utumwani. Kitendo cha wana wa Israeli kupelekwa utumwani ni ishara kwamba mkono wa Mungu wameachwa na Mwenyezi Mungu. Kabila la Israeli, taifa la Israeli limeachwa na Mwenyezi Mungu. Mkono wa Mungu umeondoka kwao. Ndio maana wakachukuliwa mateka, wakachukuliwa kupelekwa utumwani. Na mji wa Yerusalemu maana yake umeachwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameondoa mkono wake. Mwenyezi Mungu ameondoa nguvu yake. Ndio maana wakawa dhaifu, ndio maana wakabebwa kupelekwa utumwani. Ila kama Mwenyezi Mungu angekuwa nao, wangewashinda watesi wao. Mji wa Yerusalemu na taifa la Israeli lingeshinda kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa nao. Kwa ishara ya kupelekwa, kitendo cha kupelekwa utumwani ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu amewaacha. Kaacha taifa la Israeli na mji wao Yerusalemu kauacha. Sasa maneno ya Mwenyezi Mungu, sauti ya Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Nabii Isaya anawaambia, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Israeli sitaweza kunyamaza na kutulia. Anawapa tumaini jipya, anawaambia ninyi sasa wana wa Israeli mtaitwa jina jipya. Ndio wewe mji wa Yerusalemu utaitwa jina jipya. Msifu Yesu Kristo. Kristo. Wamama mpo? Wamama wanapoachwa, wamama wanapotengana, wanapovunja ndoa zao, huwa wanaambiwa amefanya nini? Hata jina kama anaitwa Monica, wanasema yule ameachika, hata Monica wa mwitu. Kwa sababu anaitwa aliyeachwa, aliyeachika, kwa sababu tu umetengana na mume wako. Na hao wanaosema walikuwa wanaitwa mji ulioachwa, uliosetwa. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia mtaitwa jina jipya tena sasa. Hutaitwa tena aliyeachwa, neno la Mwenyezi Mungu nasema. Hutaitwa tena aliyeachwa. Maana Mwenyezi Mungu hata kuacha tena, atarudisha mkono wake kwako. Bali utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utavikwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana. Na nchi yako haita tena ukiwa. Utaitwa Hefsiba, nchi yako nayo itaitwa Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Maana yake atarudiana tena na Mwenyezi Mungu. Mithili ya mke aliyekuwa ameacha arudiana tena na mume wake. Na Mwenyezi Mungu anatumia picha hiyo kama ya ndoa. Wanawake wanandoa wanapooana wanaishi pamoja, wakitengana wanaitwa majina mbalimbali, kila mmoja anaitwa majina mbalimbali. Ndugu zangu, mkono wa Mwenyezi Mungu ule kwa wana wa Israeli arudishia tena tumaini jipya na furaha, na warejeshia tena wana wa Israeli. Na sisi katika maisha yetu, nyakati zote ambazo mkono wa Mwenyezi Mungu unaondoka kwetu, sisi huwa tunaishi maisha ya ajabu, maisha ya hofu, maisha ya kukosa tumaini. Naishi katika ugomvi, naishi katika hasira kila mara, unakosa furaha kwa sababu mkono wa Mwenyezi Mungu umeondoka na wewe, umeondokana na wewe. Sasa leo tunapewa tumaini jipya, tunaambiwa mkono wa Mwenyezi Mungu uko nawe daima. Upokee mkono wa Mwenyezi Mungu, uache matendo yaliyo mabaya. Mwenyezi Mungu uko nawe. Mwenyezi Mungu yuko tayari kukurejeshea tena tumaini jipya. Mwenyezi Mungu yuko tayari kurejeshea tena furaha. Katika somo la Injili tumesikia sasa muujiza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kuanza kazi zake sasa kidogo kidogo, wanaalikwa kwenye tukio la kijamii, aliko kwenye harusi huko Kana ya Galilaya. Mama wa Yesu na Yesu wanaondoka kama familia kwenda kwenye harusi huko Kana, kwenye familia moja. Kwa upendo wa Kristo, Kwa upendo wa Kristo, ninyi wa baba, ninyi wa mama wana siri. Wa mama wanajua watoto wao sana. Ndiyo maana huwa tunawaambia jamani, waheshimuni wa mama. Wewe kama ni mtoto kwa mama yako, mama yako anajua siri nyingi sana. Mwingine leo una kitambi, unapita huko na kitambi kikubwa, lakini mwanzoni ulipokuwa kadogo ulikuwa kadhaifu balaa. Siri anajua mama yako tu. Na kuna tembea huko anakuangalia tu. Anasema, yaani huyu angejua hali ya zamani aliyokuwa nayo. Sasa una heshima zako wewe, hujui enzi zako za utoto ulikuwaje. Ila sija nayo mama tu ndio aliyehangaika na wewe mpaka umekuwa hapo kwa mtu mzima, ukisimama mbele za watu naona unaonekana wa heshima. Hii siri mama nayo tu. Ndio maana akikuangalia tu, wakati mwingine na furaha, wakati mwingine anasema, huyu huyu hali yake. Kama Bikira Maria naye alikuwa anajua, mwanae anamjua kwamba huyu ana uwezo 1 2 3. Anamuita, anamwambia, sikiliza ombi la mama sasa. Ninyi mlio watoto humu na ninyi wanaume msikilize. Anamwambia hawana divai. Ombi la busara na hekima. Hawana. Hajasema wewe Yesu njoo tenda muujiza tupatie divai. Neno la busara la mama. Hawana. Hivi hapa ameomba au amejieleza, amefanya nini? Eti amejieleza au ameripoti au amefanya nini? Yaani ni kama ombi vile, ni kama anaamrisha vile, ni kama hawana divai. Hiyo mama wa siku hizi jifunzeni. Hata unapeleka ombi kwa mwanao, niweke namna fulani. Yeye ana mke wake, anaishi maisha yake ya familia, wewe unapeleka ombi lako, wewe unapeleka ombi la wazi kabisa, hatuna vitenge. Nunua tulie vitenge. Angalia busara ya mama hiyo. Hawana divai. Hivyo mama mwenye busara atajua namna ya kuomba. Mtoto baada ya kuambiwa hivyo, mtoto anajua huyu mama hapa ili ni ombi na ni lazima. Akasema, mama, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu bado. Msifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, Yesu kwa kutambua kwamba hili ni ombi la mama, alitenda muujiza. Mama Bikira Maria baada ya kupeleka ombi lake, na anajibu hivyo na Yesu kwamba mama, tuna nini mimi nawe? Kwa kuwa alikuwa anamjua mwanaye, alisema nimeshasema hivi, atatenda tu. Atatenda tu. Kama unamjua mtoto wako vizuri, umemzaa vizuri mpaka hapo, unajua lini huwa anatenda na lini huwa hatendi. Kama unafahamu mtoto wako, naye anakufahamu vizuri. Na Bikira Maria alijua huyu atatenda tu, muujiza atatenda. Kwa maneno yangu tu hayo, hawana divai. Kwa mama alipo akazunguka huko akawaambia, nyinyi lolote atakalowaambia fanyeni. Akijua kwamba kwa ombi langu tu hili, kwa maneno yangu haya madogo tu, kwa machache tu, kwamba hawana divai, lazima atatenda, kwa sababu anamheshimu mama yake, sababu anamtii mama yake. Kwa hiyo akaenda akawaambia, atakalowaambia fanyeni. Yesu akawaambia, leteni, tekeni maji, jazeni mabarasi 6. Wakajaza, kwa sababu ya walikuwa wameambiwa na baba yetu Bikira Maria, walikuwa washawaambia tayari. Wakajaza na muujiza ukatendeka, divai, maji hayo yakageuka kuwa divai. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, divai kwa wana wa kwa Waisraeli au divai ni ishara ya furaha. Ishara ya furaha.
Mbali na kuwa ilikuwa ni divai hii ya kawaida hii, lakini kwenye sherehe hiyo watu hao walikuwa wamepungukiwa furaha ambayo inaletwa kwa picha ya divai, wapungukiwa furaha. Bikira Maria kwa jicho lake la kimama anaangalia ile familia ya ile sherehe, akaona hakuna furaha. Ndio akamfuata mwanaye, anawaambia wewe unaweza kuwapa furaha watu hawa. Na Yesu akatenda muujiza kupitia hiyo divai, watu wakafurahi kwenye hiyo sikukuu hiyo harusi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, furaha ya kweli kama alivyosema padre inapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Furaha ya kudumu inapatikana kwa Yesu mwenyewe. Yesu ndiye mtoa furaha. Yesu ndiye atupatia tumaini. Yesu ndiye anatujalia amani katika maisha yetu. Tupelekeni maombi yetu kwa Bwana, kwa Mwenyezi Mungu. Tupeleke maombi yetu kwa Bwana kupitia mama yake. Ndio maana tunaalikwa kila mara kusali rozari kupitia kwa mama yetu Bikira Maria, na yeye atapeleka maombi yetu kwa Yesu na Yesu atatenda, maana ni mama yake ndiye anayemuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, harusi ya Kana ilikuwa ni tukio la kifamilia, tukio la jamii, tukio tunaweza kusema la kanisa. Bikira Maria na familia yake na Yesu walihudhuria hilo tukio, sema walishiriki kwenye tukio la kijamii, tukio la kifamilia na kukusanya familia kadhaa. Siku ya leo leo tunakumbusha kujitahidi kushiriki katika matukio mbalimbali ya kifamilia, ya kijamii, ya kikanisa. Bikira Maria na Yesu hawakubaki nyumbani, walienda walihudhuria hiyo harusi, hilo tukio, hawakubaki nyumbani. Sasa ndugu zangu, wengine mmo humu, mnapoletewa kadi unachagua hii ya nani, ya mama fulani. Wewe ndio ulishawahi kwenda yakatokea hayo ya divai kupungua, ya chakula kupungua, hujapendezwa, kwa hiyo ukaisusa ile familia. Ukisikia tu kadi imetoka kwenye familia fulani au eneo fulani, uendi. Takumbushwa tena kushiriki katika matukio ni tendo la furaha, ni tendo la upendo. Tushiriki na wenzetu katika matukio haya, ndio tukio la kipaimara, komunio, unapoalikwa nenda, kwenye harusi, kwenye ndoa nenda. Lakini kwa namna ya pekee ndugu zangu, leo parokia yenu mnazindua mavuno, ni tukio la familia, la jumuiya, la parokia. Kushiriki, tualikwa kila mmoja wetu kushiriki katika tukio hili. Ndio maana mimi nilikuwa sijui mmekubaliana msali kwa pamoja katika eneo hili na mzindulie hapa katika eneo hili. Ombi langu kwenu, mshiriki kiaminifu katika tukio hili. Mmeshiriki kwa uwepo wenu, lakini mshiriki tukio hili la kuzindua mavuno kiparokia mwaka huu linaanza mwanzoni kabisa mwa mwaka. Maana yake unaalikwa katika mwaka huu, unataka kumtolea nini Mwenyezi Mungu mwaka huu? Amekulinda toka mwanzoni mwa mwaka Januari mpaka Januari mwakani, unamtolea nini Mwenyezi Mungu? Unamshukuru kwa kitu gani Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu, kila mtu arudi moyoni. Ndugu zangu, usiposhiriki utapunguza furaha ya wenzako katika jumuiya yako, utapunguza furaha vivyo hivyo katika parokia yako. Tazameni, mna majukumu mengi, mna mambo mengi ya kufanya katika parokia yenu. Parokia yenu ni mpya, parokia mpya, nyumba yenyewe bado, madirisha bado yako wazi. Huko tunapita huku unainama hivi unashangaa, unapiga ubao hapo. Bado kuna mbao paroko huko, hali yako huko. Anajitahidi hivyo hivyo.
Kwa sababu anapenda kazi yake na anapenda ninyi wenyewe, ameamua kukaa humo humo tu kwenye mbao zile. Kufika kule naulizana, mara kiti kingine kiko kule. Fika kule unasimama. Mbona sasa hivi vitu vyote kule hamna tena sasa. Hata meza yenyewe hamna. Tukienda huko tunaona watoto wanaita kinahama kinapelekwa huko na mambo mengi. Ni wenyewe sasa wengine wamekaa kwenye jua tayari, jua limeshawakuta. Bado tunakwenda kanisani, mambo mengi. Uone kutoshiriki kwako katika mavuno, familia yako isiposhiriki na wewe mwenyewe, uone unaonyong'onyesha kiasi gani wenzako na parokia yako. Ndugu zangu, mimi nawaomba mshiriki kwa pamoja katika tukio hili, katika tendo hili. Tendo hili ni takatifu. Tendo hili ni takatifu. Mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini shiriki na wenzako katika jumuiya yako, katika parokia yako. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Unapomshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naye atakujalia. Maana kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuomba tena baraka kwa kipindi kingine. Tuendelee kuzilinda familia zetu, tuendelee kushiriki katika matukio mbalimbali, maana ushiriki wa kila mtu ndio sababu kusanyika wawili watatu, familia mbili tatu, ndio tunaleta furaha ya kweli. Lakini furaha ya kweli lazima itoke kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye furaha ya kweli, ndiye anatupa furaha ya kweli. Mwenyezi Mungu ndiye anatupa amani ya kweli. Mwenyezi Mungu ndiye anatupa tumaini la kweli. Tusali tukiombea parokia yetu hii, tukiziombea familia zote, tuwaombee watu wote wawe na moyo wa kushiriki katika matukio haya matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Simame tukiri imani yetu.